Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti mpya huyo. ACT Wazalendo, Magufuli asikie huko. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nawashukuruni sana. Nawashukuru kwa imani mlionipa, na mimi niwaahidi kwamba sitawaangusha. Mmenichagua kwa matumaini kwamba nitaweza kushirikiana na viongozi wenzangu mkiwemo nyinyi na wanachama wetu kukiimarisha na kukijenga chama chetu na kukiweka tayari kwa uchaguzi wa nchi wa mwaka huu Oktoba tukijaliwa, inshallah. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wale ambao walijitokeza na tukaweza kushindana. Na mimi niseme, mimi sio mshindi wala wenzangu sio washindwa. Mshindi ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo nadhani nitapata nafasi baadaye ya kuongea kwa urefu zaidi mtakaponikabidhi kiti chenu. Kwa hayo machache nasema asanteni sana.
Courage ya kuamua kugombea dhidi yangu. Unahitaji kuwa na moyo mzito sana na unahitaji kuwa na ujasiri mkubwa sana kugombea na kiongozi aliyepo. Lakini Jussa aliamua kuchukua ujasiri huo. Si kwamba alichukua ujasiri huo kwa sababu labda sifai kuwa kiongozi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo aliyaona siyafanyi ninavyopaswa kufanya kukisukuma chama chetu mbele zaidi, na aliyaeleza. Na mimi leo nataka kumhakikishia, nilichukua noti ya mambo hayo na nitayarekebisha katika miaka 5 inayokuja. Lakini jambo moja kubwa ambalo limeweka msingi ni kwamba wanasheria wanasema kuset precedent, kwamba tumeweka msingi muhimu sana ndani ya chama chetu kwamba kila nafasi ni lazima igombewe. Kwa siku za usoni watakapotokea viongozi wengine wakawa wanataka waendelee, wajumbe mliokuwepo kwenye mkutano huu na wengine, kwa sababu itaandikwa kwenye vitabu, wanasema la, kwenye chama chetu demokrasia ni muhimu. Kama watu wanataka kugombea, kila nafasi lazima igombee. Kwa msingi ambayo umewekwa ni msingi muhimu sana. Inawezekana leo msiuone msingi huo, lakini huko mbele mtauona msingi huo, kwa sababu mkianza na mguu mbaya mtamaliza na mguu mbaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza na mguu mzuri.
Shukuru Ismail kwa kukubali matokeo. Leo asubuhi nimeamka nimekuta missed call za Ismail 8. Sema huyu ananitafutia nini? Maana mimi nishapata matokeo. Ikabidi niulize, Ismail anataka rufani, mbona ananitafuta hivi? Baadaye nikaona meseji zake akiconcede defeat, akikubali kwamba nimemshinda, tujenge chama, tutaendelea huko mbele itakuwaje. Nilifarijika sana kwa sababu chama hiki kina nafasi nyingi sana za kukitumikia. Ukikosa nafasi hii, kuna nyingine. Sisi si chama kilichoko madarakani. Sisi ni chama cha ukombozi. Wanachama ndio wanaoamua utafanya kazi gani, na wakiona kazi hiyo hapana, wanakubadilisha kaifanye kazi hii. Unapaswa kwenda kuifanya inavyotakiwa kuifanya. Kwa hiyo mtu ambaye ameomba uongozi, wanachama wakasema hapana, haina maana kwamba hufai. Maana yake ni kwamba kuna nafasi nyingine unaweza ukaifanya vizuri zaidi kuliko ile ambayo umeiomba. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wamegombea na wanaoendelea kugombea kwenye ngome, ngome ya wanawake, ngome ya vijana, ngome ya wazee, kwenye nafasi ya kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenye viti wa chama, kama kura hazikutosha, haina maana umekataliwa. Kama kura hazikutosha, maana yake ni kwamba kuna nafasi nyingine inakufaa zaidi, utakitumikia chama zaidi. Sote kwa pamoja twende tukayafanye yale, tukijenge chama chetu zaidi. Kwa nawaomba viongozi wote, chama chetu ni very inclusive. Chama chetu hakitaacha mtu iwapo mtu huyo yuko tayari kuendelea kufanya kazi ya mapambano haya ya demokrasia ambayo yameanza. Hiki ni kimoja. Viongozi wetu wawili wameshinda kwa zaidi ya 90%. Ina maana wamepigiwa kura na waliokuwepo na waliohamia, na wabara na visiwani, na vijana na wanawake, na vijana na wazee. Tumepeleka salamu, chama hiki ni kimoja, na tumewaambia mahasimu wetu kwamba hakuna nyufa za kupita za kukigawa chama. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana kwa uchaguzi huu, na mimi nitatoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wenzangu ambao mmewachagua. Mmetupa viongozi mahiri, na nitatoa ushirikiano mkubwa sana kwenu nyinyi. Kazi ya kufanya ni kwenye majimbo yenu, kwenye kata zenu, kwenye mitaa yenu na vijiji vyenu na vitongoji vyenu. Chama kipate wabunge wengi, madiwani wengi, halmashauri nyingi. Tuunde serikali Zanzibar, tuunde serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulete mabadiliko katika nchi yetu, tujenge Tanzania ya raha na furaha, Tanzania ya kazi na bata. Asanteni sana na washukuru.
ACT Wazalendo, mna usingizi bado? ACT Wazalendo, Asante sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutufikisha katika hatua hii leo. Tunaandika historia mpya ya mapambano ya kisiasa Tanzania. Tunamshukuru kwa neema zake za uhai na uzima na kutujalia kufika hatua hii tukiwa salama, na inshallah tutamaliza salama. Pili, niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa ACT Wazalendo kwa imani walionyesha, wakanipa kura 91 mpaka kijasho kikawa kinamtoka ZITTO, akaona nafasi inamtoka. Lakini kumbe mwenzangu alizidi maarifa. Kwa hivyo imani ya wajumbe walio wengi ikenda kwake. Kwa hivyo na mimi nawashukuru waliopiga kura, lakini pia nawashukuru pia ambao waliona ZITTO Zuberi Kabwe anatufaa zaidi kwa kipindi hiki kuendelea kukiongoza chama chetu. Nachukua fursa hii kumpongeza sana na kumtakia kila la heri ndugu yangu ZITTO Zuberi Kabwe. Naamini atashirikiana na viongozi wengine tuliowachagua kuhakikisha kwamba ACT inakuwa ndio role model wa siasa mpya Tanzania na kwenda kuiongoza nchi yetu. Kabla sijashuka katika jukwaa hili, naomba niseme kitu kimoja kwamba nimefarijika sana. Si rahisi kwa vyama vyetu hivi na kwa demokrasia ya Tanzania, haijazoeleka kuona nafasi za juu zinashindaniwa na wagombea zaidi ya mmoja, lakini ACT tumeonyesha mfano Tanzania. Mimi nilipoamua kuchukua fomu sikupata kikwazo chochote, haidhuru niliamua kumpinga kiongozi aliyopo tena katika nafasi ya juu kabisa ya chama hicho, lakini tumepewa fursa sawa wakati wote. Tumeandaliwa midahalo ili wajumbe mtufahamu na kutupima, na kwa busara zenu na hekima zenu, baada ya kutupima mkaona ndugu yangu ZITTO Zuberi Kabwe anafaa zaidi kuendelea nafasi hii. Kwa hivyo naheshimu maamuzi yenu. Kwa hivyo nasema natumia fursa hii kutoa wito kwa vyama vingine vyote kutozifanya nafasi za uongozi wa chama kama ni hati miliki ya watu fulani. Tujifunze kutoka ACT Wazalendo, tuache milango wazi, tuache demokrasi ichukue nafasi yake, na wajumbe siku zote watatumia hekima zao kuona yupi kwa wakati upi anafaa kuongoza jahazi kufikia pale ambapo tunakwenda. Kwa hivyo nashukuru, na kama alivyosema wenzangu, tuliingia katika uchaguzi huu kwa spirit kwamba tuchague mmoja tubaki wamoja, na wahakikishia Ismail Jussa yuko hapa hapa ACT Wazalendo, na tutashirikiana na viongozi wengine wote kwa mashirikiano makubwa kabisa kuona kazi yetu moja tu, kuing'oa CCM madarakani Zanzibar na Tanzania bara, ili ACT Wazalendo ionyeshe njia namna nchi inayopaswa kuongozwa. Asanteni sana, nawashukuru sana, asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.